Tayari kujifunza jinsi ya kujielezea wewe na wengine kwa maneno ya kusisimua? Hebu tuanze. Haya basi, tusipoteze muda. Safari yetu ya kujifunza imeanzia sasa hivi. Sawa, tuanze na mambo ya msingi kabisa. Tutachunguza maneno manne muhimu na ya kufurahisha ambayo yatakusaidia kueleza ulimwengu unaokuzunguka kwa njia mpya kabisa.
Okay, rudia baada yangu. Sawa? La kwanza ni mirefu, kama vile shingo ya twiga. Pili ni yenye nguvu, kama shujaa. Halafu tuna makubwa, kama jitu kubwa. Na la mwisho ndogo, kama panya mdogo. Maneno haya yana nguvu sana, si ndio?
Sasa, uzuri wa maneno haya ni kwamba tunaweza kuyatumia. Hebu tuone jinsi yanavyofanya kazi tukitumia miili yetu wenyewe. Ni ya ajabu kweli kweli. Tuanzie mikono. Unaona hapa? Mikono yangu ni mirefu. Jaribu kunyoosha na wewe mikono yako juu juu kabisa.
Na macho je? Hebu tazama vizuri. Macho yangu ni makubwa, yanatusaidia kuona mambo yote mazuri duniani.
Okay, sasa ni zamu ya miguu. Miguu yangu ni yenye nguvu. Unajua, miguu imara inatupa nguvu za kukimbia na kucheza mchana kutwa. Na mwisho kabisa, hebu tuangalie pua. Pua yangu ni ndogo. Kila mtu ana pua yake ya kipekee, iwe ndogo au kubwa, zote ni nzuri. Unajua, hivi viungo vyetu sio vya urembo tu, la hasha. Vinafanya kazi za maana kweli kweli. Yaani, tunatumia macho yetu kuona, masikio kusikia muziki, mikono kubeba vitu na miguu kutembea. Miili yetu ni mashine ya ajabu. Sawa, sasa hebu tuingie kwenye kona yetu ya ufundi kidogo. Hii ni muhimu. Kuna tofauti unapojizungumzia wewe mwenyewe, yani mimi, na mnapokuwa kundi, yani sisi.
Hapa ndipo penye utamu wote. Ukiwa peke yako unasema nina mikono mirefu, lakini mkiwa wengi na marafiki zako mnasema tuna mikono mirefu. Umeona tofauti? Hiyo ni inabadilika kuwa tu. Rahisi, eh?
Na mfano mwingine ili tuelewe vizuri zaidi. Sheria ni ile ile. Nina macho makubwa inakuwa tuna macho makubwa. Sasa umeipata, naamini.
Okay, tumezungumzia sana mwonekano wa nje, lakini sisi ni zaidi ya miili yetu, sivyo? Sasa hebu tuzungumzie tabia zetu, yale mambo yanayotufanya tuwe watu wa kipekee na wazuri. Haya ni maneno yanayoelezea ukarimu wetu. Kwa mfano, kuwa mkarimu ni kama kugawana na mwenzako. Kuwa msaidizi ni kumpa mtu mkono anapohitaji. Alafu kuwa mstaarabu na mnyenyekevu. Hivi vinaonyesha heshima kwa wengine.
Na hapa tuna maneno yanaonyesha nguvu zetu za ndani, zile za moyoni. Kuwa mkweli kunafanya watu wa kuamini. Kuwa mwenye uvumilivu kuna kusaidia usichoke kusubiri. Kuwa mwerevu ni kutumia bongo lako vizuri, na kuwa mcheshi, jamani, ni kuwafanya watu wote wafurahi na kucheka.
Naam, nadhani sasa uko tayari kwa mchezo mdogo. Ebu tuone kama umeyashika tuliyojifunza. Utaziona picha na wewe uchague jibu sahihi. Uko tayari? Twende.
Sawa, swali la kwanza. Mtu huyu anapenda sana kuwasaidia wengine. Huyu tunamuitaje? Fikiria kidogo. Jibu ni msaidizi. Safi sana kama umepata.
Haya, namba 2. Huyu mtu anasema ukweli kila wakati. Neno gani tunatumia hapa? Jibu sahihi ni mkweli. Kazi nzuri sana.
Na la mwisho kabisa, huyu anawafanya wenzake wacheke sana. Huyu ni nani? Ni rahisi hili, najua unalijua. Bila shaka ni mcheshi. Umefanya vizuri mno kwenye zoezi letu.
Leo umeongeza maneno mapya kwenye kamusi yako. Tumegundua maneno ya kuelezea vitu kama mirefu au makubwa. Na pia tumejifunza tabia nzuri kama kuwa msaidizi au mcheshi. Umejitahidi sana kukumbuka yote haya.
Nakumbuka hili, eh? Kila neno jipya unalojifunza ni kama ufunguo mpya unaofungua milango ya kuelewa ulimwengu vizuri zaidi. Endelea kujifunza.